Polisi kutoka Uingereza wameanzisha uchunguzi kuhusiana na tukio ambapo mwanajeshi wake mmoja alikiri kumuua mwanamke Mkenya miaka 9 iliyopita.
Mwanajeshi huyo aliyekuwa akihudumu nchini wakati huo alikiri kumuua Agnes Wanjiru katika kambi ya wanajeshi ya Nanyuki.
Na kama Stephen Letoo anavyoarifu, ufichuzi huu kwenye gazeti la Sunday Times umeibua upya matumaini ya haki kwa familia ya Wanjiru.
Familia ya Agnes Wanjiru anayedaiwa kuuawa na afisa mmoja wa jeshi la Uingereza imeanza kupata matumaini kuhusiana na uchunguzi wa kisa hicho. Mwanajeshi mmoja aliyezungumza na mwanahabari wa gazeti la Sunday Times nchini Uingereza amekiri kuwa alikuwa na mshukiwa usiku wa tukio hilo mwaka wa 2012. Katika nakala kwenye meza ya Nipashe, mwanajeshi huyo anayedaiwa kumuua Agnes Wanjiru aliyekuwa na miaka 21 wakati huo katika kambi ya Nanyuki, anaelezea kuwa walikuwa wakijivinjari na mshukiwa, na baada ya kujiburudisha kwa muda alimrejelea akiwa na wasiwasi akisema nimemuua.
I were in the pub and he come in crying, saying, "Help me, help me." I said, "Why? What do you mean? I've killed her. What do you mean you've killed her? Show me."
Kulingana na nakala hiyo iliyochapishwa kwenye Sunday Times leo, wawili hao walifululiza hadi shimo la maji taka hotelini humo na mwili wa Agnes ulikuwa ukielea.
What did you see?
I just remember her. She was in the tank when I seen her. He took me to the tank and lifted it up, and I looked in, and I just remember seeing her in there. And my heart sank, and I just said, "I'll never forgive you for this, never." Then the RMP have turned up and arrested us all because we weren't supposed to be there.
Cha kushangaza ni kuwa kisa hicho kilififia kwenye kambi hiyo ya Nanyuki, huku wote waliojua kisa hicho wakiamrishwa kunyamaza. Kukiri kwake kumesababisha ubalozi wa Uingereza nchini kuzamia swala hilo. Katika taarifa yake, balozi wa Uingereza nchini Jane Marriott anasema taifa la Uingereza limeghadhabishwa na tukio hilo, huku akiwahakikishia Wakenya kuwa taifa hilo litashirikiana kwa karibu na Kenya katika kukamilisha uchunguzi na kubaini matukio ya siku hiyo kwa kina. Maafisa nchini walifanya uchunguzi wao na kukamilisha mwaka wa 2019 na sasa uchunguzi unachukua mkondo mwingine. Hatua hii inajiri wiki chache kabla ya kufika hapa nchini kwa waziri wa majeshi ya Uingereza. Kando na kuzuru kambi ya wanajeshi Nanyuki, waziri huyo anatarajiwa kupata ripoti kamili kuhusiana na kifo cha Agnes Wanjiru mikononi mwa wanajeshi wake. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.